Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ghamara al-ibada bi'ataifihi wa amara qulubahum bianwari dini wa dhaifihi wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Salam. Ismi al-Karim Yahya bin Juma, jina langu tukufu Yahya mtoto wa Juma. Ataallam fi madrasati Imam Sadiq alayhi salam, najifunza katika madrasati Imam Sadiq alayhi salam, tahta ishrafi Maulana wa murabbina Samahat Sheikh Ibn Jalala, iliyo chini ya usimamizi wa kiongozi wetu na mlezi wetu Mheshimiwa Sheikh Ibn Jalala hafidhahullahu walahu, Mungu amuhifadhi na amlinde. Wakaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, yatara lakum, ili nasomeeni mafakani Allah, yale yaliyoniwezesha Mwenyezi Mungu, fi hadha al-yawmil mubarak, katika siku hii ya leo tukufu. Almada tuliaumi, mada yangu ya leo tasomea kuhusu mtu aliyeharamishiwa pepo. Walana anshau, na hivi sasa naanza. Qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi Qur'ani Karim, ndani ya kitabu cha Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innahu mashku billahi, kwani anamshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo, wa mawahu nar, na makazi yake ni motoni. Suratul Maida aya 72. Sadakallahu al-aliyyul azim. Qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake, wa alihi, na kizazi chake, wasalama na akoe. Tahramul jannatu ala sasa, hakika pepo ni ramji watu watatu: ala almanani, msimbuliaji, wala almutabi, msengenyaji, wala mudminul khamri, na mlevu wa pombe. Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, maneno haya yasoma atufundisha mambo manne. La kwanza, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu. La pili, tusiwasimulie watu. La tatu, tusiwasengenye watu. La nne, tusinywe pombe. Wala huna yakfi, na mpaka hapa nilipoishia panatosha. Anabnukum Yahya bin Juma, mimi mtoto wenu Yahya mtoto wa Juma. Aduau,